Ebana, mambo vipi? Bila shaka ubuheri wa afya. Karibu katika dakika 5 za Sports Updates. Hii ni TBC2 ya kijanja zaidi. Utakuwa nami Isihaka Nyamihasi. Karibu nikujuze dakika 5 za ni yapi yaliyojiri kwenye viwanja mbalimbali vya kimichezo hapa nyumbani Tanzania, lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kwa moja tunaanzia hapa nyumbani Tanzania ama Afrika Mashariki, ambapo leo ni Agasti 26, ndio ile siku ya kuchezwa kwa nusu fainali ya michuano ya CHAN ambayo ilianza tangu tarehe 2 Agasti hapa nyumbani Tanzania, lakini pia katika nchi za Uganda na Kenya kwa kushirikiana kwa pamoja. Na siku ya leo itachezeka michezo miwili ya nusu fainali ikiwa ni njia ya kuelekea katika fainali na kumtafuta bingwa wa michuano ya CHAN. Tumeshashuhudia nchi wenyeji Tanzania, Kenya na Uganda ambao wote waliondoshwa katika hatua ya robo fainali, na siku ya leo majira ya saa 11:30 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam utakuwa unachezwa mchezo wa kwanza wa nusu fainali kati ya Madagascar dhidi ya Sudani majira ya saa 11:30 jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini majira ya saa 2:30 usiku pale kwenye uwanja wa Mandela National Stadium mjini Kampala nchini Uganda utakuwa unachezwa mchezo mwingine wa nusu fainali ambao utawakutanisha Morocco dhidi ya Senegal. Hizi ni timu nne ambazo zilifuzu kutoka hatua ya robo fainali kuingia nusu fainali, na siku ya leo watakuwa wakimenyana katika michuano hiyo. Na fainali ya kwanza kutafuta mshindi wa tatu itachezeka siku ya Ijumaa majira ya saa 11 jioni, na siku ya Jumamosi ya Agasti 30 ndio itakuwa siku ya fainali na kumtafuta nani bingwa wa michuano hii ya CHAN ambayo ilianza tangu Agasti 2. Tukiachana na taarifa hiyo ya michuano ya CHAN, tunaelekea pale kwenye viwanja vya Msimbazi jijini Dar es Salaam ambapo wanalunyasi Simba wao wametangaza kuahirisha uzinduzi wa jezi zao za msimu mpya wa mwaka 2025-26. Siku mbili zilizopita kulikuwa na sintofahamu iliyotokea baada ya kuvuja kwa jezi fulani hivi na zikawa zimeleta sintofahamu mitandaoni, katika mitandao ya kijamii, na mnyama Simba siku ya jana wametangaza kwamba uzinduzi wa jezi hizo uliokuwa umepangwa ufanyike siku ya Jumatano ya kesho ya Agasti 27 umesogezwa mbele mpaka Jumapili ya Agasti 31, ndio tukio hilo litakuwa linafanyika pale kwenye viwanja vya The Superdome Masaki. Na Simba hawajaweka wazi ni nini hasa sababu ambayo imefanya waweze kuahirisha na kusogeza mbele uzinduzi wa jezi zao, lakini hali ndo kama ilivyo, na mpaka tarehe 31 ndio tutakuwa tunashuhudia Simba wakizindua jezi zao za msimu mpya, ambapo watani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africans wao tayari washazindua jezi zao na tayari zipo sokoni, wananchi wakiendelea kupendeza kwelikweli na jezi hizo za wananchi. Lakini tukiachana na taarifa za uzinduzi wa jezi ni kwamba kikosi cha Simba chenyewe bado kipo mjini Cairo nchini Misri, ambapo wapo katika maandalizi ya msimu mpya wa kimashindano wa mwaka 2025-26, na wanatarajia kuwa na michezo miwili ya kimataifa ya kirafiki, ambapo siku ya leo Agosti 26 watakuwa na mchezo mmoja ambao watakuwa wanakutana na timu ya Wadi Degla ya nchini Misri. Lakini hapo kesho Agosti 27 watakuwa wakicheza dhidi ya FC Fasel ambayo timu hii ina makazi yake pale mjini Monrovia nchini Liberia. Hizi ni mechi mbili za kimataifa ambazo Simba watakuwa wanazicheza ili kukamilisha ratiba yao ya pre-season ambayo wameifanya kule nchini Misri, zikiwa zimebakia wiki tatu kuelekea katika msimu mpya wa kimashindano. Hayo ndiyo tumekuandalia katika habari za kimichezo hapa nyumbani, na moja kwa moja tuelekee katika anga la kimataifa ambapo siku ya jana tulishuhudia mchezo wa kukata na shoka, mchezo kati ya Newcastle United ambao walikuwa nyumbani St James Park, ambao walikuwa wanawaalika Liverpool, na mechi ikatamatika dakika 90 kwa Liverpool kupata ushindi wa mabao 3-2. Tukio mojawapo ni kadi nyekundu ambayo alipata Anthony Gordon katika kipindi cha pili cha mchezo, lakini Rio Ngumoha ameingia katika vitabu vya historia ya EPL, lakini pia historia ya Liverpool, ambapo amekuwa ni mchezaji kinda wa kwanza katika historia ya Liverpool kupata goli ama kufunga goli katika michuano ya ligi kuu ya Uingereza EPL akiwa na umri wa miaka 16 na siku 361. Mchezaji nyota wa Real Madrid Lucas Vazquez yeye siku ya leo anatarajia kusaini kandarasi na matajiri wa Bundesliga Bayer Leverkusen. Mchezaji huyu nyota ambaye ni beki wa kulia.
Ameonekana hana nafasi katika kikosi cha Xabi Alonso pale Real Madrid, na akiwa amemaliza kandarasi yake na matajiri hao wa Los Blancos, anaondoka akiwa mchezaji huru. Huu ni usajili mkubwa sana ambao anaufanya mwalimu Erik ten Hag pale Bayer Leverkusen baada ya kuondoka kwa mchezaji Jeremy Frimpong ambaye alijiunga na Liverpool msimu huu. Lucas Vazquez unaenda kuwa usajili mmojawapo wa usajili bora ambao anakwenda kufanya Bayer Leverkusen. Mpaka hapo hatuna la ziada. Ulikuwa nami Isihaka Nyamihasi, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok pamoja na Twitter ama X kama TBC2 Online, lakini pia unaweza ukapita pale katika YouTube channel yetu ya TBC2 Online ukasubscribe na ukapata taarifa mbalimbali ambazo tunazitoa kupitia TBC2 ya kijanja zaidi. Lakini pia unaweza ukasearch katika WhatsApp channel kama TBC2 Online. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.